Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani.
Mlimani 2020. Mlimani 2020. Mlimani 2020. Siwasikii. Mlimani 2020. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupatia tena fursa na wasaa wa kukutanika tena katika siku ya saba ya mikutano yetu ambayo tulikuwa tumeianza tangu Sabato iliyopita. Haleluya! Wangapi walikuwa nasi pamoja kila siku tangu Sabato mpaka leo? Watupungie mikono. Oh, haleluya! Wapeni amina. Wapeni amina tena. Haleluya. Je, jioni leo kuna wageni kati yetu? Ikiwa kuna wageni wapunge mkono. Wao si wenyeji wa kanisa hili, ni wageni wamealikwa, watupungie mkono. Oh, wapeni amina wageni. Aliye jirani naye ampe mkono, amwambie karibu na barikiwa. Ninawakaribisha na rafiki zetu mnaotufuatilia kutoka mtandaoni. Masaa haya tena tunaingia katika safari ya kama dakika 40 za kujifunza neno la Bwana. Nimshukuru mwinjilisti Peter Kamwembe kwa ajili ya kazi kubwa anaendelea kuifanya wa ufafanuzi wa neno la Yehova. Jioni ya leo tena tuna somo lingine nimelipatia kichwa kinachosema jinsi ya kujiunga katika familia ya nyumbani. Jinsi ya kujiunga katika familia ya nyumbani. Mwambie jirani yako jinsi ya kujiunga katika familia ya nyumbani. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunapoenda kulifungua neno lako takatifu, Roho wako aliyelivuvia akatuvuvie masaa haya ili tupate kulielewa na tupate kujua yatupasayo kuyafanya katika Kristo Bwana wetu. Ninaomba mimi ukanitumie kama spika tu zilizopo hapa kanisani, wewe ukanene na watoto wako mwenyewe. Katika Kristo ninaomba, amen. Unajua, katika maisha haya ya duniani, ikiwa unataka labda una familia yako lakini unatamani ukaona kuna mtoto fulani, unatamani umfanye awe sehemu ya familia yako, kuna kitu wanaita adoption. Unamchukua yule mtoto katika mchakato maalum wa kisheria, mambo ya ustawi wa jamii, baada ya kunaenda kuwa na viapo mahakamani. Ukishamaliza michakato yote ile, unaapa mahakamani kwamba huyo mtoto Utamtunza kama wa kwako mwenyewe. Unasainiana vibali vyote na huyo mtoto anachukuliwa na anakuwa chini ya mikono yako, unamuadopt. Kwa hiyo mtoto ambaye alikuwa katika familia ya Jumanne Rashidi unamuadapti, unamuingiza katika familia yako labda ya Godfrey James. Kwa hiyo tangu siku hiyo mtoto huyo hatahesabika ni wa familia wa Jumanne Rashidi, bali atahesabika kwa haki zote. Haki ngapi? Zote, kuwa ni wa Godfrey James. Vivyo hivyo kwa masuala ya uraia, ikiwa wewe ni raia wa Tanzania na labda umeona kule Canada ama kule South Africa ama nchi nyingine yoyote, huko unaweza kupata maisha mazuri kuliko ambayo ungeweza kuyapata katika nchi yako uliozaliwa. Kuna mchakato wa kuomba uraia. Kwa hiyo utaenda uhamiaji, utaeleza sababu kwa nini unataka kuwa raia wa nchi hiyo, utaeleza sababu zako, na ikiwa watazielewa na kuzikubali, basi watakuita katika interview, watakuhoji. Wakishamaliza kukuhoji, baadaye katika kuhoji wataka kuangalia unazielewaje sheria za nchi hizo. Baadaye mchakato ukiwa unakaribia kukamilika kabisa, unakwenda kula kiapo cha utii wa sheria za nchi hiyo, a pledge of allegiance. Ukishakula kiapo cha utii wa sheria za nchi hiyo, basi wewe unabadilishiwa uraia kutoka uraia uliokuwa nao mwanzo na kupewa uraia mwingine ule unaohitaji. Jioni ya leo tutaenda katika neno la Mungu na kuangalia. Tumejifunza tangu siku ya kwanza ya kwamba dunia hii iliingizwa katika mgogoro wa dhambi, na baada ya kuingizwa katika mgogoro wa dhambi, Mungu akawa ameandaa mpango wa kuukomboa huu ulimwengu na kuuondoa katika huu mgogoro. Mpango huo unahusu kila mkazi wa dunia hii, lakini ili upate fursa ya kuingia katika raia watakaoishi katika ufalme ambao jana tulijifunza ya kwamba huyu Kristo Yesu baada ya kumshinda Ibilisi ataleta ufalme wake mpya duniani na kuangamiza falme zote hizi, ili sasa upate kufanyika raia sehemu ya familia ya huo ufalme unaokuja ambao tunauita ufalme wa nyumbani. Maana wale ambao wamempokea Kristo duniani sio nyumbani, bali kule mbinguni ndio makao yao hasa. Leo tutaona ni jinsi gani tunafanywa kuwa raia wa ufalme unaokuja. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya pili, sura ile ya 5 fungu la pili, fungu la 12, Warumi sura ya 5 fungu la 12, neno la Bwana linasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya kitu gani? Dhambi. Adam na Hawa walipokula mti uliokatazwa, wakawa wameuingiza ulimwengu katika mgogoro na Mungu. Wakawa wameingiza kitu kisichojulikanika kinachoitwa dhambi, ambacho kinaleta ukuta, utengano kati ya Mungu na watu wake. Na Biblia inatueleza vizuri ya kwamba kitendo hicho kiliathiri ubinadamu. Our entire being was affected that day. Adam na Hawa walioumbwa wakiwa wakamilifu, wasio na waliokuwa na mwelekeo wa kutenda mema tu, baada ya kumwasi Mungu, mwelekeo huo ukabadilika. Ni kama kitu fulani kikaondoka katika hatamu ama katika mfumo wa maadili ya binadamu, kikaondoka. Na kilivyoondoka hiko kitu, mvuto wa binadamu kuanzia siku hiyo ukawa katika kutenda uovu na sio katika kutenda wema. Ndiyo maana Ni rahisi sana kuchukia kuliko kufurahia. Ndiyo maana ni rahisi sana kulaumu kuliko kusamehe. Ndiyo maana ni rahisi sana kutenda ubaya kuliko kutenda wema, kwa sababu kuna kitu kiliondoka. Adam na Hawa walipotenda dhambi, ule uelekeo wa kimaadili wa kutenda mema ukaondoka, kwa sababu neno linasema yoyote mliojitoa kumtii kwa huyo mtakuwa watumwa. Kwa hiyo wanadamu wakawa watumwa wa Ibilisi, na hivyo wote waliozaliwa kutoka hapo walizaliwa wakiwa wamerithi mwelekeo huo wa kutenda uovu. Kwa hiyo watoto wa Adam hawakuzaliwa wakiwa wakamilifu kama Adam na Hawa walivyoumbwa. Wao wakazaliwa wakiwa na mwelekeo wa kutenda dhambi. Na baada ya hapo wanadamu wote, kila anayezaliwa hata leo hii, mimi na wewe na watoto tutakaoendelea kuzaa, wanazaliwa wakiwa na mwelekeo wa kutenda nini? Dhambi. Kwa nini? Ayubu 14:4 inatupa jibu. Ni nani awezaye kutoa kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Mungu alipomuumba Adam na Hawa walitoka wakiwa safi kwa sababu yeye ni mtakatifu. Lakini wakajitia unajisi, wakajichafua. Na baada ya wao kujichafua, uzao wao usingaliweza kutoka msafi. Na hivyo uzao wao ungezaliwa ukiwa umeathirika, ukiwa na mwelekeo zaidi katika kutenda uovu na sio katika kutenda mema. Ndiyo Paulo analielezea hilo vizuri katika Warumi sura ile ya 7 fungu la 18 mpaka 19. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Hii ndiyo imekuwa struggle of humanity. Hili ndio limekuwa pambano la uzao wa Adam, ya kwamba kuna nguvu mbili zinashindana ndani yao. Anatamani atende mema, anatamani awe mcha Mungu, anatamani aache uzinzi, anatamani aache pombe, anatamani aache sigara, anatamani aache umbea, anatamani aache matendo mabaya, anatamani awe anawahi kanisani, anatamani awe anajishughulisha sana na ratiba na mambo ya Mungu, lakini kila anapojitahidi anashindwa. Kila ninalotaka kulitenda silitendi, bali baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Hayo ni matokeo ya dhambi. Kwa hiyo dhambi ni mbaya, ni mbaya kiasi ya kwamba ikaathiri ubinadamu wetu, our humanity. Yaani dhambi mbaya kama leo yalivyo mabaya magonjwa ya kurithi, hereditary diseases. Yaani sio tumesikia kuna magonjwa ya kurithi, eh? Wangapi wameshasikia magonjwa ya kurithi? Yaani baba asingekuwa nalo, mtoto pia asingekuwa nalo. Ila kwa sababu baba alikuwa nalo, basi katika kutengeneza ile combination ya kuzaliwa mtoto mwingine, sehemu ya taarifa zinazotoka katika gene, katika genetic code ya baba inapoenda kutengeneza mtoto mpya, inaenda na taarifa ya ugonjwa. Na hivyo yule mtoto tangu anapotengenezwa tu pale tumboni, anatengenezwa akiwa amerithi ugonjwa tayari. Mfano magonjwa hayo ni kama sickle cell. Kwa hiyo dhambi ni mbaya kiasi hicho, imeathiri ubinadamu wetu kabisa. Kuna kitu muhimu imekiondoa, na hivyo kutuweka katika hali ya pambano. Katika Isaya 1 fungu la 5 na la 6, neno la Bwana linaelezea hali ya mdhambi hasa jinsi inavyoonekanika machoni kwa Bwana. Isaya 1:5 mpaka 6. Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, Tangu wayo wa mguu hata kichwa hamna uzima ndani yake, bali jeraha na michubuko na vidonda vitokavyo usaha. Havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Mungu anapotuangalia anatuona ni kama watu ambao tumechakazwa na dhambi. Tangu kichwani mawazo yamechafuka, uovu umejaa moyoni, nia zetu ni mbaya, mwili wote, mikono, miguu, hakuna tendo jema linalotoka kwa mwanadamu wa asili ya mwili, halipo. Yeremia 13:23, Mungu anatupa fakti nyingine ya kwamba hali hiyo mbaya mwanadamu hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeremia 13:23, je, mkushi aweza kubadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mnaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Biblia inatuambia kama vile mkushi ni mtu mweusi asivyoweza kubadili rangi ya ngozi yake, kusema oh, tutatumia mkorogo. Utabadili tu muonekano wa hapa nje, lakini taarifa zilizo ndani ya mwili bado wewe ni mweusi. Kwa hiyo huwezi kubadili genetic makeup yako ya kwamba wewe ni mweusi uibadili uwe mweupe, huwezi. Na kama vile chui asivyoweza kujiondolea madoadoa akajiweka mistari kama ya twiga, kama ya zebra, ya pundamilia, Mungu anasema ndivyo hivyo mimi na wewe kwa tabia ya asili ya mwili hatuwezi kutenda mema. Na hivyo asiwepo wa kujisifu ya kwamba yeye ni mwema, asiwepo wa kujisifu ya kwamba yeye aweza kujiokoa, asiwepo wa kujisifu, maana kama angewepo Kristo asingekuwa na kazi ya kufanya pale msalabani. Kwa sababu hiyo ndiyo maana Biblia ikasema mshahara wa dhambi ni mauti, na hivyo wanadamu wote tukawa condemned, tukawa tumewekwa chini ya adhabu ya mauti. Kulikuwa hakuna tumaini. Lakini ashukuriwe Mungu, haleluya. Ashukuriwe Mungu, haleluya. Ashukuriwe Mungu, haleluya. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Keyword, neno la kupigia mstari, Mungu aliupenda ulimwengu, haleluya, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika Warumi 5:19, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Haleluya. Kwa kama vile dhambi ya Adam ilivyotuingiza katika kutokufaa, ilivyotuingiza katika hali ya kutokupenda mema, vivyo hivyo kutii kwake Kristo, huyu aliye mwana wa pekee wa Mungu, ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya hana utukufu, akatoa asili ya mtumwa. Tena alipoonekana kama binadamu akapata mauti, naam, mauti ya msalaba, kupitia utii wake yeye, kupitia uaminifu wake yeye kwa Mungu. Uaminifu wake unahesabiwa katika akaunti zetu ikiwa tutamwamini na kumpokea. Haleluya. Na hivyo maisha yetu tunapoyatoa kwake, dhambi inaondolewa kwetu, haki inahesabiwa kwetu. Haleluya. Sikiliza ndugu yangu, wakati mshahara wa dhambi ulikuwa ni mauti, katika Warumi 6:23, karama ya Mungu inakuwa uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu, sio katika mwingine yoyote, sio katika mtume yoyote mwingine, sio katika binadamu yoyote yule, sio katika malaika yoyote yule, bali katika huyu mmoja. Narudia tena, huyu mmoja na mmoja pekee, naye ni Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Yeye pekee ndiyo njia ya kweli na uzima. Yeye pekee Ndiye mwenye funguo za uzima wa milele na ubinadamu wote. Haleluya. Katika Yohana 19:30 Biblia inatuambia wakati Kristo alipokufa pale msalabani alitangaza tangazo la muhimu sana kwa ulimwengu huu. Biblia inasema basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Haleluya. Imekwisha kitu gani? Imekwisha wanadamu kuendelea kuwa watumwa wa dhambi. Imekwisha. Yesu alifanya nini? Yesu katika msalaba, kile ambacho wanadamu walikipoteza wakati wa Adamu kutenda dhambi, mwelekeo wa kutenda mema, aliurudisha kwa wote waliomwamini na kumpokea. Haleluya. Kwa hiyo kile kilichoondoka Kristo amekuja kukirejesha tena upya. Kaburi lake liko wazi. Katika Luka 24 fungu la 5 na la 6, wakati wanafunzi wakienda kuangalia mwili wake, malaika wanawauliza, kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Haleluya. Na kufufuka kwa Yesu lilikuwa tukio lisilo la kawaida. Unajua Wayahudi, shetani alitengeneza janja janja zake nyingi. Moja kati ya janja iliandikwa katika Biblia. Wayahudi wakawalipa wale walinzi, wale viongozi wakawalipa wale walinzi, wakawaambia nendeni kawaambie watu huko ametoroka. Wanafunzi wake walikuja wakamuiba akatoroka, kwa hajafufuka. Mungu kupitia Kristo alipofufuka na watu kadhaa aliowafufua pamoja naye walitembea Uyahudi wote wakishuhudia watu ya kwamba Kristo amefufuka. Haleluya. Lakini ujanja wake mwingine akawaambia baadhi ya watu wengine ya kwamba Kristo alivyokuwa akiteswa pale msalabani, yule sio Kristo. Mungu alimchukua mtu mwingine akambadilisha sura afanane na Kristo, alafu yeye ndo akateswa. Kristo akatoroka akaenda sehemu fulani huko akaendelea na maisha mpaka akafa. Uongo. Wengine wakatengeneza fundisho lingine ya kwamba Kristo hakukata roho msalabani, bali alizimia, na hivyo walivyomshusha akazinduka akaendelea na maisha. Zote hizo ni janja za shetani, maana kuna kitu katika kufufuka kwa Kristo. Na leo nitakueleza kitu hiko cha msingi, maana kina uhusiano mkubwa na imani ya kuwa katika familia ya nyumbani. Wakorinto wa kwanza 15:22, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote wanauhishwa. Haleluya. Kwa sababu Kristo alihuishwa, alifufuka, ndivyo inavyokuwa kwa wote watakaomwamini. Kwa sababu katika Adamu walikufa kiroho, hali yao ya kimaadili ikafa, mwelekeo wa kutenda mema ukafa, wakawa hawana tumaini. Katika Kristo wote wanafufuliwa, mwelekeo wa kutenda mema unafufuliwa, hali ya maadili njema inafufuliwa, na hivyo wanachukua tabia ya watoto wa nyumbani. Haleluya. Waefeso 2 fungu la 4 mpaka la 6. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Na hivyo tukio la kufufuka kwa Kristo ni la muhimu sana kwa wale wanaomwamini, kwa sababu linawakilisha uhuisho mpya wa maisha yao, kwamba kama walikufa kwa sababu ya dhambi za Adamu, sasa wanaishi kwa sababu ya ufufuko wa Kristo Yesu. Haleluya. Sasa swali unaniuliza, mwinjilisti, tunawezaje kuwa wanufaika wa neema hiyo ya Kristo nasi tuhesabike watoto wa nyumbani? Yohana sura ile ya 3 kuanzia fungu la kwanza tunakutana na mazungumzo muhimu sana ya mtu aliyekuwa na swali kama hilo tunajiuliza leo. Mtu huyu aliitwa Nikodemo. Yeye alikuwa Farisayo.
Neno la Bwana linatuambia katika Yohana 3:1, nitaanza kusoma kuanzia fungu la kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu wa kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Fungu la 3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya ngapi? Mara ya ngapi? Ya pili, hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo hakuelewa. Hivi inawezekaneje mimi mtu mzima na ndevu zangu kurudi tena katika tumbo la mama anizae mara ya pili? Yesu akafafanua katika fungu la 5. Yesu akamjibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hayo mambo mawili ni ya msingi, sio masuala ya mjadala. Ni mambo ya msingi, masharti ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Mambo hayo mawili ni masharti ya kuingia katika familia ya nyumbani. Mambo hayo mawili, kila anayetaka kuingia katika familia ya nyumbani ni lazima ayapitie hayo mambo mawili. Azaliwe kwa maji, azaliwe kwa nini? Kwa Roho. Sasa kuzaliwa kwa maji ni kitu gani? Marko 16 fungu la 15 mpaka 16. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kumbuka katika Yohana 3 alimwambia Nikodemo, atakayezaliwa kwa maji na kwa Roho atauona ufalme wa Mungu, ambaye hatazaliwa hatauona ufalme wa nani? Na huku katika Marko anatuambia aaminie na kubatizwa ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayefanya nini? Kwa hiyo kuzaliwa kwa maji ni kubatizwa. Narudia tena, kuzaliwa kwa maji ni kubatizwa. Halafu kuzaliwa kwa Roho tutaona baadaye ya kwamba baada ya kuzaliwa kwa maji Mungu anakuzaa tena kwa Roho, kwa maana ya kukujaza Roho Mtakatifu. Sasa kuna ubatizo aina ngapi kwa mujibu wa Biblia? Maana leo hii tunaona batizo aina mbalimbali. Wengine wanazamisha majini, wengine wananyunyiza, wengine wanaluka moto, wengine wanapita chini ya bendera, wengine wanashikwa mikono, wengine wanapewa barua, wengine wananyolewa kipala halafu wanasuguliwa sana na majivu. Kila watu wana aina zao za kuwa initiate, za kuwaingiza watu katika imani zinazoitwa ubatizo. Je, Biblia inatambua ubatizo aina ngapi? Waefeso 4 fungu la 5. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Ubatizo mingapi? Ubatizo mingapi? Kwa mujibu wa Biblia kuna aina moja tu ya ubatizo. Swali, ubatizo huo tutaujuaje? Petro anatuambia pakuupata. Petro wa kwanza 2:21. Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Kwa hiyo Kristo huyu alikuja kwa ajili yetu, akayapitia yote kwa ajili yetu, lakini pia katika kuwepo kwake duniani ametuachia kielelezo, ili sio tukishangae, bali tufuate nyayo, tufuate nyayo. Maana kufuata nyayo zake ni kwamba alipokanyaga akitoa mguu na wewe unafanya nini? Unakanyaga. Ana njia atakayopita na wewe unafanya nini? Akila kulia na wewe unakula kulia, akila kushoto na wewe unakula kushoto, akinyoosha na wewe unanyoosha. Yote aliyoyafanya Kristo aliyafanya kutuachia kielelezo. Je, Yesu alibatizwa ubatizo wa namna gani? Maana tukijua ubatizo aliobatizwa Yesu, huo ndio kielelezo chetu. Mathayo 3:13 mpaka 14. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Point namba 1, Yesu alibatizwa.
Kwa hiyo kama unataka kufuata nyayo za Kristo, lazima na wewe ufanye nini? Lazima na wewe ufanye nini? Ubatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu. Lilikuwa sio jambo la kawaida. Yohana alimjua Yesu ni nani. Alijua huyu ni Yehova, mwana wa Mungu mwenyewe, Mungu katika mwili, na hivyo yeye ndiye mwenye haki zote za kunibatiza, maana yeye alikuwako kabla hata ya misingi ya dunia kuwekwa. Yohana alijua ya kwamba Kristo ndiye niko ambaye niko, aliyemtokea Musa. Yohana alijua Kristo ndiye malaika wa Bwana aliyemwokoa Hajiri jangwani, aliyemtokea Ibrahimu wakati wa kwenda kuangamiza Sodoma. Alimfahamu Kristo, alimjua, na hivyo anashangaa, inawezekaneje huyu aniambie mimi ndiye nimbatize? Yohana akasema, sistahili hata kulegeza kamba za viatu vyako. Lakini Yesu alimjibu nini? Ninapenda jibu la Yesu katika Mathayo 3:15. Yesu akamjibu akimwambia, kubali sasa hivi, kwa maana ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Haleluya. Pointi namba 2, unapobatizwa unaitimiza haki yote. Unasema unamaanisha nini? Yesu alisema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo ukishaamini, kabla haujaokolewa lazima upitie kitu kinaitwa nini? Ubatizo. Hiyo ndiyo haki yote. Twende fungu la 16 Mathayo 3. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Sikiliza haya maneno. Kwanza, Yesu alibatizwa sehemu gani? Mto Yordani. Mto Yordani ni mto wenye maji mengi. Lakini Yesu alibatizwa ubatizo gani? Biblia inatuambia Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Mtu ambaye anapanda kutoka majini, maana yake alishuka kwenda wapi? Hakupanda kutoka katika kibeseni, hakupanda kutoka katika kisufuria, hakupanda kutoka katika kijagi. Alipanda kutoka majini. Na hivyo alibatizwa ubatizo wa maji mengi, alibatizwa katika mto Yordan, alizamishwa ndani. Na tazama sauti toka mbinguni, fungu la 17, ikasikika ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ubatizo ambao Kristo alituachia kielelezo sio ubatizo wa kunyunyiza, sio ubatizo mwingine wowote isipokuwa ubatizo wa maji mengi. Umuhimu wa ubatizo ulionekana kote katika kanisa la awali. Katika Matendo 2:38, popote mitume walipohubiri, watu walipompokea Kristo, iliwalazimu wabatizwe ili waingie rasmi katika familia ya watu wa Mungu. Katika Matendo 2:38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na nataka nikuambie, ukishabatizwa tu, Mungu anatimiza ahadi, anakupatia kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu ndiyo kama kitambulisho cha wana wa familia ya nyumbani. Kwa hiyo wote ambao wana uraia na mbingu inayokuja lazima wajazwe Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, mitume hawakubadilisha ubatizo huu. Hata miaka mingi baada ya Yesu kupaa, mitume walibatiza kwa maji mengi. Tunaona mfano katika Matendo sura ya 8 fungu la 36 mpaka 38, kisa cha mtume mmoja aliyeitwa Filipo. Wakawa wakienda njiani, Filipo alikuwa akihubiri mahala fulani. Kulikuwa na Mkushi akirudi zake Ethiopia barani Afrika baada ya kutoka kuhiji kule Yerusalemu. Akawa anasoma kitabu cha Isaya sura ya 53, lakini hakukielewa. Ndipo Mungu akamyayusha Filipo kutoka alipokuwa, akamsafirisha kimuujiza, akatokea pembeni ya gari la lile Mkushi.
Ndivyo Biblia inaendelea kusema, wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Maana walipokuwa wakitembea, yule Mkushi akawa anafundishwa na Filemoni. Filipo alikuwa akimfundisha, akimfundisha, akimfundisha neno la Mungu. Sasa wakiwa wanaendelea kutembea, Biblia inatuambia wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinazuia nisibatizwe? Maana Filipo alimueleza habari za huyu Yesu na jinsi ya kujiunga na familia ya nyumbani ni kwa njia ya ubatizo tu. Sasa yule Mkushi akawa muda wote anaangalia, anaangalia njiani ili aone maji, asichelewe, abatizwe, ajiunge na familia ya nyumbani. Haleluya! Na ipo akaangalia, akaangalia, akaona maji, akamuuliza Filipo, kipi kinanizuia sasa nisibatizwe? Maji yale pale, nimesikia habari za huyu Yesu, nami ninataka niwe mwana familia, nini nifanye nibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Kumbuka Yesu alisema aaminie na kubatizwa atafanya nini? Filipo naye anamwambia ukiamini. Kwa hiyo ni sharti mtu kabla abatizwe aamini kwanza Kristo Yesu. Ndio maana huwezi kubatiza watoto wadogo kwa sababu hawaamini. Ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akinena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimamishwe, wakateremka wote wawili majini, Filipo na ule mtoashi, naye akambatiza. Kwa unaona hata ubatizo huu ulikuwa ni wa maji mengi. Historia inatuambia kuanzia karne ya kwanza mpaka karibu karne ya 12 makanisa yote yalikuwa yanabatiza ubatizo wa maji mengi. Wala wanaotufuatilia mtandaoni, nafikiri mtakuwa mnaona picha za kanisa hilo la karne ya kwanza kule Ufilipi na kule Ugiriki, walikuwa na kisima hicho cha kubatizia. Lakini hata katika kanisa lile la St. Peters kule Roma kwenyewe ndani kuna kisima cha ubatizo, nao walikuwa wakibatiza kwa maji mengi hapo zamani. Lakini kule Uturuki, katika miji ya Kapadokia, miji ambayo Wakristo wakati fulani wa zama za giza walikuwa wakienda kujificha kwa sababu ya mateso, huko walipoweka makazi yao, wale mnaofuatilia mtandao mtakuwa mnaona hizo picha, kulikuwa na visima vya ubatizo. Hivyo wote waliomwamini na kumpokea Kristo walibatizwa katika maji mengi. Na wakati fulani nikiwa nina mahubiri kule Sumbawanga, nikaambiwa na watu wa pale Sumbawanga ya kwamba hata huku kwenye yale makanisa makubwa ya zamani ambayo sasa hivi wanabatizwa kwa kunyunyiza, kuna visima vya ubatizo. Zamani walikuwa wanabatiza kwa maji mengi. Swali, imekuwaje sasa watu hawabatizwi tena kwa maji mengi? James Cardinal Gibbon, huyo ni Kardinali James Gibbon, yeye katika kitabu chake cha Faith of Our Father katika toleo lile la 94 ukurasa wa 277, mwandishi huyu ni kardinali lakini pia mwanahistoria, anatuandikia anasema, for several centuries after the establishment of Christian baptism, kwa karne kadhaa baada ya kuanzishwa kwa ubatizo wa Kikristo, was usually conferred by immersion, yani ulikuwa daima ukifanyika kwa kuzamisha. But since the 12th century, the practice of baptism by infusion or pouring has been prevailed in the Roman Catholic Church. Ya kwamba tangu karne ya 12 ubatizo kwa njia ya kunyunyiza ama maji machache ndio ambao ulipendelewa, ndio ambao umeishi, umeprevail katika kanisa la Rumi. As this manner attended with less inconvenience than baptism by immersion. Na kwa sababu alizozitumia ni kwamba ule ubatizo wa maji machache sio, hauna usumbufu. Yani dakika kadhaa tu mchungaji haloi wala we hauloi, unainama tu unanyunyiziwa. Sasa swali, je, Mungu sehemu yoyote alimwambia mwanadamu abadili namna ya ubatizo? Jibu ni hapana. Maana Mungu anasema katika Malaki, yeye ni yule yule jana, leo, hata milele. Katika Yakobo sura ya kwanza anasema Yeye ni Mungu Baba wa mianga, hana kivuli cha kugeuka geuka, habadiliki. Maamuzi yake akitoa yako sahihi, hayabadiliki. Na hivyo kanisa lilitumia tu busara zake na halikuongozwa na neno la Mungu. Swali, je, watoto wadogo tunawafanyeje? Marko 10:14 mpaka 16, Biblia inatueleza nini wafanyie watoto wadogo. Ila Yesu alipoona wanatoto wakati Kristo akiwa na mkutano, watoto wakawa wanaenda kwa Yesu. Sasa wanafunzi wakawa wanawazuia. Yesu alipoona akachukizwa sana, akawaambia, waacheni wadogo waje, watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa wafalme wa Mungu ni wao. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Kwa hiyo watoto wadogo katika maandiko matakatifu hawabatizwi, bali wanabarikiwa. Haleluya! Wanabarikiwa ili wanapoendelea kukua wakue katika neema ya Kristo, wakiendelea kuwa salama, wasiingie katika mitego ya Ibilisi mpaka watakapoweza kufanya maamuzi wao wenyewe ya kumchagua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunaelewa ndugu zangu wapendwa? Kwa sababu sharti la ubatizo ni lazima mtu aamini. Sasa katoto kadogo kanaweza kuamini? Nani ana katoto kadogo humu ndani? Mimi nina katoto kadogo nyumbani, kanaenda miaka 2 hivi, hakaelewi kitu isipokuwa baba mama, basi kamemaliza mjadala. Kakiwa na njaa kanalia. Sasa yule mtoto unaweza kumfanya aelewe Kristo alimfia msalabani? Unaweza? Haiwezekani. Na hivyo hana sifa ya kubatizwa. Sema, oh, kuna dhambi ya asili. Hukumu za Mungu, anahukumu watu wenye uelewa wa kuchagua mema na mabaya. Sasa katoto kadogo kale kamezaliwa, kanaweza kujua jema na baya lipi? Hakawezi kujua. Na hivyo hakaathiriki na hukumu ya Mungu. Biblia inatuambia sharti la ubatizo ni kuamini. Sasa ubatizo unafananishwa na kitu gani katika Biblia? Maana mnakumbuka mwanzo niliwaambia ufufuo wa Yesu ni wa muhimu sana. Warumi sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 5. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alipofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mnaunganika naye katika mfano wa kufufuka kwake. Kwa hiyo unapoenda kubatizwa ukazamishwa katika maji, ni tendo la ishara ya kwamba umeufia mwili wako wa zamani, ya kwamba umeufia ulimwengu, umekufa na Kristo. Na unapoinuliwa katika maji unakuwa kama mtoto mdogo aliyezaliwa. Ndiyo Yesu anaita kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Maana unapokuwa immersed, unapotoka katika maji, unatoka kiumbe kipya. Paulo anasema, tazama umekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na sasa yamekuwa ya namna gani? Mapya. Na unainuka ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu. Tunapoenda kumaliza, Petro wa kwanza sura ya 3 fungu la 20 mpaka 21, Petro anazungumza maneno haya kuhusu umuhimu wa ubatizo. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8 waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi. Haleluya! Kwa hiyo wakati wa zamani Mungu alipoiangamiza dunia kwa maji, Watu waliokolewa kupitia kuingia ndani ya safina. Lakini wakati huu wa mwisho ambapo Bwana mwenyewe atashuka na moto na kisulisuli kuangamiza dunia, mlango pekee wa kuokolewa ni kupitia ubatizo. Kwa hiyo Kristo ndiyo safina yetu, na namna ya kuingia katika hiyo safina ni kupitia ubatizo. Haleluya! Kwa hiyo ili uokolewe na maangamivu yanayokuja, ili uingie katika safina ambayo ndiyo Kristo Yesu, lazima uingie kupitia mlango unaoitwa nini? Unaoitwa nini? Unaoitwa nini? Unaoitwa ubatizo. Dhambi imekutenga na Kristo, dhambi imetutenga, na neno la Bwana linatuita kuungama, na tunapoungama tunamwamini, tunapomwamini tunabatizwa. Ubatizo ni udhihirisho wa hadharani ya kwamba tumempokea Kristo, ni kwamba unatangazia ulimwengu unaoonekana na usioonekana. Nisikilize vizuri, kuna ulimwengu miwili, ulimwengu tunaouona na ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa mashetani na majini na malaika. Ulimwengu zote hizo mbili, unapoingia katika maji na kutoka, unatengeneza statement, unaweka andiko, unasema ya kwamba mimi tangu leo ninahamia katika kambi ya Kristo Yesu. Haleluya! Kwa hiyo ni hatua muhimu sana, kama tunavyoambiwa katika Wakorintho wa kwanza 12:13, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Ili uingie katika familia ya nyumbani, ili uwe sehemu ya mwili huu mmoja, lazima ubatizwe, ubatizwe, ubatizo wa maji mengi. Na ndipo Mungu Kristo Yesu anauliza sasa katika Matendo 22:16, basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukaliitie jina lake. Swali hilo alilouliza Yesu ninakuuliza jioni ya leo. Rafiki yangu unayenitazama toka mbali, ninakuuliza swali hilo jioni ya leo. Unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukaliitie jina la Kristo Yesu. Rafiki zangu mliopo hapa mlimani, na wauliza swali hilo hilo, mnakawilia nini? Simama mbatizwe, mkaondolewe dhambi zenu, mkalitie jina la Yesu Kristo. Kumbuka Yesu alisema mambo mawili: kuzaliwa kwa maji, kuzaliwa kwa Roho. Mimi nimeshazaliwa kwa maji tayari, lakini kila siku tunazaliwa kwa Roho. Kila tunapoamka asubuhi tunapaswa kujikabidhi chini ya mapenzi yake, tuzaliwe upya kwa Roho. Ikiwa wewe tayari umeshabatizwa na unasema jioni ya leo ninataka nizaliwe upya kwa Roho, ninataka nikuombee, utasimama, utapiga hatua kuja hapa mbele. Na wewe ambao pia wewe unasema mimi sijabatizwa ubatizo wa maji mengi, jioni ya leo sitaki kukawilia, na mimi ninataka nibatizwe kama Yesu alivyobatizwa. Nawe utaungana na jeshi kubwa hili ambao wao tayari wameshabatizwa ubatizo wa maji mengi, na jioni ya leo tu wanataka Kristo awabatize ubatizo wa Roho. Sasa narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo niipoke, naja nyumbani. Rafiki zetu ambao mko kule vituoni, kuna namba zinapita kwenye skrini yenu. Andika namba hizo. Unataka kujitoa ubatizwe, andika, tuma message ya kwamba mimi ninataka kubatizwa. Una maswali, unatamani kupata ufafanuzi, andika kupitia namba hizo. Yatatufikia maswali, tutakupatia ufafanuzi wake.
Unatamani maombi maalum, andika. Andika unahitaji maombi maalum, andika namba yako ya simu, tutakufikia, tutakuombea. Lakini jioni ya leo nyinyi mliopo kwenye kituo hiki, ikiwa yuko miongoni mwetu yeye hajabatizwa kwa maji bado, hajabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, anasema ninataka jioni ya leo ninampokea huyu Yesu Kristo. Na kwa sababu ni sharti ukishampokea Yesu Kristo ili ufanyike kuwa mwana wa nyumbani, ni muhimu ubatizwe. Nami ninatamani ubatizo wa maji mengi. Utanyosha mkono wako juu wakati tunaimba beti moja la wimbo huu tuliouanza, ili tukutambue, tukuombee. Nimechoka maovuni, nimechoka maovuni. Nyosha mkono wako kama uko miongoni mwetu unasema unataka ubatizo wa maji mengi, nyosha mkono wako. Tutaandaa ubatizo kwa ajili yako. Mikutano hii inaambatana ubatizo mkubwa, ubatizo huo wa wote ambao watakuwa wamempokea Kristo. Unasema unatamani uwe miongoni mwao, nyosha mkono wako juu hapo ulipo, tutakuombea. Daima kwako, kwa upendo niipoke, naja nyumbani. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru usiku wa leo kwa sababu wewe umetueleza kinaga ubaga jinsi ya kujiunga na familia ya nyumbani. Ya kwamba hapo mwanzo tulikuwa hakuna muunganiko wa namna yoyote ile. Baada ya kutenda dhambi tukatengwa na familia ya nyumbani. Lakini ushukuriwe kwa sababu ya Kristo Bwana wetu, yeye aliyewambwa msalabani kuchukua aibu yetu, kuchukua kulipa deni la mauti ambayo lilikuwa linatukabili ili kutufanya tufae. Na ya kwamba baada ya hapo akaagiza kama udhihirisho wa hadharani wa kujiunga na watu wa nyumbani, lazima tubatizwe kuonyesha tumeufia mwili wa zamani na kufufuka na mwili wa upya wa uzima. Tunakushukuru kwa sababu wengi miongoni mwa tuliosimama sasa tumebatizwa ubatizo huo. Jioni ya leo ninaomba ukatubatize tena kwa Roho wako Mtakatifu, ili tusiwe tu tumebatizwa kwa maji, bali tukabatizwe tena kila inapoitwa siku, ubatizo wa Roho, ili machaguzi yetu yakuongozwe na Roho wako Mtakatifu, vipaumbele vyetu vikaongozwe na Roho Mtakatifu. Lakini nawaombea wale ambao bado hawajabatizwa ubatizo wa maji, wale walioko mbali wanaotusikiliza kupitia spika za hapa kanisani, wale wanaotusikiliza katika kurasa za mitandao ya kijamii kule YouTube, kule Facebook, kutoka mataifa mbalimbali, wanaosema Bwana wanajitoa, wapokee huko huko walipo, waongoze kwako, waongoze katika ubatizo wa maji mengi. Asante kwa sababu umekuwa nasi usiku wa leo. Turudishe tena kesho, na kama tulivyoomba jana, ikiwa utaona mvua itakuwa kikwazo kwa mkutano huu, izuie Baba kama ulivyofanya leo. Lakini ukiona kuna uhitaji wa mvua, Bwana yafanye yaliyo mapenzi yako, maana tunaomba hayo tukiamini katika Kristo Bwana wetu. Amen.
Umwendo gani nyumbani?
Mlimani 2020.
Sabato njema hasa ya leo.
Njema sana, Haleluya.
Naam, hivi ndivyo jinsi ya kujiunga na familia ya nyumbani. Hubiri hili jioni hii ya leo linavyoisha na mwinjilisti Godfrey Machota.
Naam.
Tunao watu wanaozidi kutufuatilia kutokea katika mitandao ya kijamii, YouTube, kule Facebook. Wote tunapenda kuwaambia tu Mungu azidi kuwabariki na kuwapatia afya tele, tuendelee kuwa pamoja.
Amina sana. Kwa uchache tu labda tusomee jumbe chache. Huyu anaitwa Jonathan Stefano anasema Mungu atukuzwe, tunawapata sana, jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nicolaus Charles anasema amen.
Amina.
Wakati huo Stefano Amosi Nzobe anasema haleluya.
Nzoomba. Amen.
Sara Abdulatif anasema shetani ashindwe katika jina la Yesu, maana masomo ni mkuki kwa ibilisi
Amen. Amina. Hakika haya masomo ni mkuki kwa ibilisi na yanamchoma zaidi.
sana.
Na tunazo nambari ambazo zinapita katika kifaa chako kinachotuunganisha mimi na wewe muda huu. Tumia nambari hizo kwa maswali, maoni. Pia kama uko mahali fulani unahitaji kujiunga na kanisa la Adventista wa Sabato mahali ulipo, unaweza ukatumia nambari hizo na tutakuelekeza zaidi namna ya kufika katika kanisa la Adventista wa Sabato mahali kokote ulipo.
Naam.
Lakini pia nambari hizi kwa wale wanaohitaji ubatizo, waweza kuzitumia nambari hizo kwa kutuma jumbe, kupiga simu. Nambari hizo zinapatikana kwa ajili yangu na wewe. Kwa hiyo tuzitumie nambari hizi. Lakini pia kuna watu wana maswali mbalimbali ya kibiblia, Qur'an takatifu, wote wanaweza kutumia nambari hizo zinazopita hapo katika kifaa chako ili tuungane katika kujibu maswali na mashaka yako yatafunuliwa.
Yes. Tajibiwa.
Amina. Jioni hii ya leo ya Sabato takatifu tunapenda tukuage, na namna hii ndivyo tunavyoondoka tukisubiria asubuhi ya Sabato takatifu. Tukutakie Sabato njema. Langu jina ni Princess Atieno.
Ibrahim Zawadi Deule.
Sabato njema, tukutane tena kesho.
Alamsiki.
Amen.
Sisi.